Live kabisa on your big screen, unaitazama bonge kitu bana. Hii ni kazi ya nguvu kabisa, wanaita DANFO Dream, wakimaanisha ya kwamba ni ndoto za Danfo. Mimi naitwa Roboti na hii kitu unaikamata kwake Mbuba kutoka pande za Zanzibari kwa njia ya mtandao. Tupo na Kimu_movies online, lakini pia niko na huyu tajiri wanamuita bwana Movie MTZ Store, lakini pia niko na huyu wanamuita bwana DJ Fresh Movies Online ndani ya bonge kitu wanaita DANFO Dream. Mimi naitwa Roboti ndiye ambaye inakuletea bonge kazi, inakuja kama hivi, inakuja kama ifuatavyo. Karibu. Naam, hii hapa inakuja kama hivi. Ni 0688 35 0076 unanikamata hewani. Ni katikati ya mitaa, maisha ni magumu kinoma. Pana huyu binti anapiga debe, anasema nauli ni 200, panda panda tuondoke mama, nauli ni 200, lakini kama ukija na chenchi, hela ya chenchi, yani ukija na 500 sirudishi chenchi, kwa hiyo njoo na 200 kamili.
200. 100 next.
Karibu tuondoke, hii hapa.
Hello, 200.
Anasema tuondoke, tuondoke, nauli ni 200. Binti anapiga debe, halafu ana ndugu yake kule, nafikiri ni kaka yake yule dereva.
Yes. 200 next on.
Anasema jamani, 200 ni 200 nauli, zama kwenye gari, lakini onyo, ukija na 500 sirudishi chenchi, manake hatuna chenchi.
Enter.
Alimwambia ingia ndani, ingia ndani, 200, 200. Naendelea kuwakumbusha ndugu abiria, ukija na 500 chenchi hakuna, kwa sababu hatuna chenchi.
100 next on.
Anajaribu kuwaelekeza abiria kwamba hana chenchi dada huyu, binti huyu ni binti mdogo, huwezi kuamini.
500 no enter. 1,000.
Alimwambia jamani, kama una 500 usiingie kwa sababu sina chenchi. Anajaribu kuwaelekeza abiria kama hawana 200 kavu wasiingie kwa sababu hana chenchi, na kama ukiingia pia hatarudisha chenchi kwa sababu hana chenchi pia.
I beg you.
Basi gari imejaa, anasema tuondoke. Bwana mdogo wa kiume anaendesha, alafu na binti ndio anapiga debe. Kitu hii hapa wanaita DANFO Dreams. Mzee, kama una ndoto, kitu kimoja ambacho kitakuja kukatisha ndoto zako labda ni kifo tu, lakini stili uko mzima mwanangu, siwahi kuacha ndoto yako. Yaani kitu kimoja ambacho unakifanya wewe endelea tu, haijalishi unapitia nini, haijalishi mambo yatakuwaje, ila kama una ndoto, kuna sehemu unajiona, wewe endelea tu mzee, hakuna namna. Binti huyu pamoja na dereva huyu bwana mdogo huyu, dada anakuja kushuka, anatoa buku. Ah, nishakwambia nauli ni 200, njoo nayo kavu, unatoa buku sasa. Anasema nirejeshe chenchi yangu.
Shebi she tell you before you enter this motor.
Anasema lakini huyu binti mtoto alikuambia kabla hujapanda, abiria anakuwa mkali.
The 500.
Anasema jamani, nimetangaza pale kwamba sina chenchi.
Bless.
Nimeshasema kabisa nauli ni 200, sina chenchi, huko aniletea buku.
Which kind of nonsense
Your men don't
Alimwambia tunakurejesha nauli yako dada, hatutaki noma na mtu sisi. Hatutaki nongwa na mtu. Anasema shatangaza kitambo tu. Binti anapigiziana makelele na abiria kinoma. Ngoja nikuachie tu utazame. Alimwambia mgie pesa yake tuondoke, mgie pesa yake.
Give me.
Pesa haitompeleka popote pale hiyo.
What can they do?
Get wahala, come on here.
Your men school, you don't Your mate dey school. You don't dey find work. Waka, waka, your waka, your papa, your mama, your mama. Shege Banza, they mad. Mad woman. Now you.
Alimwambia ni mad woman, yani mwanamke kichaa wewe. Alimwambia na wewe pia. Basi baada ya kumaliza kupiga debe na kuendesha gari kati ya ule bwana mdogo na ule dada, haya ndiyo maisha yanatokea. Wanatokea maisha magumu kinoma.
I jumped in.
Wanatokea maisha ambayo sio mchezo. Life ambalo wanatokea da sio poa. Alimwambia unaendeleaje?
I'm going to go and fetch water. Actually,
Alimwambia naenda kutafuta maji sasa.
How are you?
I'm fine.
Alimwambia niko vizuri. Dogo anaaga.
Where did you see him?
Umemwona wapi?
He was busy asking people.
Alimwambia ilikuwa zamani.
Did you see him?
No, I
Alimwambia ulimuona? Anasema hapana, sikumuona.
You guys trying to with the boss.
That man is wicked. That's the thing your father left us and we're using to
Alimwambia baba yetu alituacha hivyo.
fix us.
And Dad now left us with him.
Alimwambia baba alituacha mapema sana.
When his
Nilikuwepo pale hospitali alipokuwa anatuacha. Niliumia sana. Anamwelekeza huyu dada, alimwambia pole, jiponi moyo. Yaani msije mkawahi kuacha kuendelea. Mimi naamini huko ambako aliko baba yenu sasa hivi, kama nafsi yake inaweza kuona nyinyi mnafanya vizuri, inaweza kufurahi kwa nafsi yako kwa baba yenu iliko.
Okay.
Dogo amekamata dumu tayari kabisa kwenda kutafuta maji.
I thought you were complaining.
Lakini huyu dada aliwafariji kwamba kitu kimoja huko ambako yuko baba yao anaweza kuwa anafariji kuwaona hawa wako hivi.
It's not okay, just to eat and rest.
Alimwambia pumzika tu sa. Hai. Basi ndio hivyo, alimwambia dada yake apumzike. Yule dogo amekamata dumu tayari kabisa kwenda kuchota maji. Maisha ni magumu kinoma mzee, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi nitakwambia always, kama una ndoto usiache. Anapopita mitaa hii anamwona kuna ubinti amepita, anapita naye pia ametoka shule. Ikabidi kwanza aweke shati vizuri. Huenda ni dada ambaye anamjua, na unajua kuna ule mtu ambaye unasema huyu sitaki anione niko vibaya. Alimsalimia habari.
I've told you.
Alimwambia nishakwambia.
Where are you going?
Yeah.
I've told you. My name is Rotimi.
Anasema jina langu ni Rotimi.
Where
Wewe unaenda wapi?
I'm coming back from school.
Ambaye narudi kutokea shule.
You're in school.
Yes, no.
Amwambia ni mwanafunzi.
You don't want to tell me your name.
Alafu hujaniambia hata jina lako ni nani? Jina lake dogo akasema anaitwa Rotimi.
Alphabet that is.
Ambaye jina langu linaanza na alphabet, unaweza kisia pia.
Alphabet.
Alphabet.
Let's say J.
Hebu tuone. Basi J litakuwa linaanza na J jina lako.
C.
Alimwambia C.
No.
Alimwambia hapana.
Last chance.
Okay.
Nakupa nafasi ya mwisho ukisia jina langu naitwa nani?
E.
E.
No.
Alimwambia hapana.
One. Okay. Maybe some other time.
Alimwambia labda wakati mwingine basi.
Some other time. Where are you going to see me?
Alimwambia kwa wakati mwingine.
Anywhere. Somewhere.
Alimwambia ndio.
Or anywhere.
Alimwambia pote pale.
Binta.
Jina langu naitwa Binta.
My name is Binta.
Binta, Binta. Jina lake lilikuwa linaanzia na B. Binta, alimwambia ya B. Ni kabinti fulani hivi, huenda wanajuana na bwana mdogo au sio ndio mara ya kwanza kuonana au huenda walishai kuonana. Ndio hivyo tena. Dogo leo kajitambulisha yule binti kwamba jina langu naitwa Binta. Basi baada ya kwenda kuchota maji baadaye wamerejea. Unajua kwa hichi kidogo ambacho wanakipata, still wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asante, tunashukuru. Noma sana mwanangu. God is a real. Moja kati ya kitu ambacho nitakwambia, pengine kuna vitu vingi tu ambavyo si kweli, lakini kuhusiana na Mungu ni kweli mzee.
I love that too. Yeah.
Anatafuta tafuta, ngoja. Alimwambia kamata hii pesa dada. Mwanangu, maisha ambayo yanatokea ndio haya.
The textbook no one asked for English and maths.
Thank you, brother.
Nah, yeah.
Alimwambia asante sana. Alimwambia kula chakula chako usiogope sana. Alimwambia okay sawa. Binti aliambiwa ale chakula chake asiogope. Wako na huyu mtoto mdogo. Nafikiri huenda ni mdogo wao. Na ndio maana alikuwa ameenda kupiga kule kuendesha gari daradara, baadaye anapika chakula na huyu dogo anakula. Kwa hiyo mzee, haijalishi unapitia nini. Sio mtu wa inspiration sana kiukweli, lakini moja kati ya kitu ambacho najua, haijalishi unapitia nini, una moment gani, lakini usije ukawahi kuacha kuendelea. Kitu pekee ambacho mimi naamini kinaweza kukatisha ndoto zako labda ni kifo pekee. Ila still uko mzima, still uko na afya, haijalishi unapitia nini mzee. One thing you gotta do man, endelea tu, hakuna namna. Yani wewe cha msingi uko mzima, umeamka na pumzi, uko poa, endelea tu mwanangu. Ipo siku kitaeleweka. Anapita mitaa hii anamuona huyu.
How have you been? You and your brother just disappeared.
Anamwambia ulipotea tu, ulikuwa wapi?
Yes, everyone in school have been looking for you.
Anamwambia kila mtu alikuwa akikutafuta wewe.
I mean, guys to come back so that they can give you guys scholarship.
Ulikuwa umeenda wapi?
We've been in the village a while.
And how is everybody there?
Anambia kila mtu yukoje huko?
They're fine.
Anamwambia kila mtu yuko sawa.
I felt so bad that your parents had to die the day of your award ceremony.
It's fine.
Anamwambia ni sawa.
I know.
Ilikuwa ni ajali tu unajua. Huyu jamaa anampa pole binti kwa kile ambacho kilitokea.
What you mean is fine.
Alimwambia pole sana, lakini binti alisema ni sawa kwa sababu ile ilikuwa ni ajali tu.
No, I just came here to get something.
Ambia nimekuja hapa kubeba kitu. Alimpa pole na alimwambia ilikuwa ni ajali tu. Ambia kwa unasoma?
I just for you in the best.
Upo shule sekondari?
To go and do something.
Hakutaka kujibu ili swali kamba anasoma, anaamua tu kusonga mbele. Kumbuka wamempoteza baba yao hospitali, ha?
Haya, mzee noma sana. Kazi hii hapa hewani. Mimi naitwa Roboti, ndiye ambaye nakuletea. Popote ulipo, endelea kuitazama, endelea kuenjoy pia.
Mama no dey.
Binti, kama kuna uchungu fulani hivi umemkuta baada ya kuambiwa na ule jamaa kwamba unasoma, akiwa barabarani kwa machozi anamtoka. Analia binti, uchungu ni mwingi sana, anaumia. Amekumbushwa kuhusiana na kitu ambacho kinamuuma. Moja kati ya kitu kibaya kwenye hii sayari ni kuwahi kumpoteza mtu ambaye unampenda pia. Hakuna mtu ambaye utaweza kumweleza maumivu yako, pengine akakuelewa, ila kwa binti alikuwa ni maumivu makubwa sana.
Oh, you tell me things gonna be alright.
Please, immediately you textbook, hurry to the park.
Ambia tafadhali.
Eh?
Amwambia unajua jinsi ya kuweka vitu.
The conductor at the same time.
Amwambia huu ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanya kazi ya conductor, unajua sasa.
I wrote you.
Eh?
I visit the prayers.
No.
Alimwambia hamna shida. Wewe. Alimwambia tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu abariki kazi yetu sasa. Haya kweli.
Father Lord, please he's your son.
Alimwambia Baba Mwenyezi Mungu, mimi ni mwanao. Wewe tuongoze tu. Ni kazi yao ya kwenda kupiga debe kule na kuendesha daradara. Lakini kabla hawajaondoka wanamwacha hapa mdogo wao, wanamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kafanye tu njia.
It's cold outside.
Hurry, hurry, go and buy.
Alimwambia amka amka, hali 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 amka. Haya.
No, I stop wasting time.
Alimwambia naona kama naanza kupoteza hivi.
At the dawn, but you tell me things gonna be alright. Shey you promise everything gonna.
Oh, you don't start boss.
Ambia nimeshapata hii.
You too stubborn, man. We go dey send you message, you no go go.
Ambia nilikutumia ujumbe. Nimeshatumia ujumbe, ni ukaidi tu. Leo gari yao imeharibika. Alimwambia imeshawaka twenzetu. Wanamkocha mmoja hivi mbovu ndio anapigia pesa. Alimwambia imeshawaka mwanangu, huwezi kuamini. Come on. Another one. Woo! Imewaka ndinga mwanangu. Walijua leo hawawezi kuendelea na safari tena, wao hawawezi kufanya kazi. Ndinga ilikuwa imeharibika, lakini kwa bahati nzuri imewaka.
This is just for memories. Please wake me, wake me up from this dream. I remember how it was from the start. Our blue brown eyes locked and there was a spark. Yeah, out the heart of my heart, this is just for
Abeg, bros, your money, abeg.
Na from here you wan collect money. Where your conductor dey?
My conductor no dey, abeg, she go market. If you just reach where you dey stop.
Alimwambia twende sokoni.
Oh yeah, now, sharp.
Driver, are you going to the junction?
Alimwambia unaenda kwenye Johnson. Anamuona huyu dada.
Right?
Yes.
Ambia ndio naenda, naenda.
Are you the driver?
Kumbe ni dereva.
Yes, I'm the
Ni yule dada alijitambulisha siku zile binta.
Aren't you too young to be driving?
Alimwambia sasa mbona wewe ni kijana mdogo sana umekuwa dereva. Binti acha maswali mengi. Kama unapanda panda tuondoke. Wewe unaanza kuuliza dereva dereva. Unataka nini saa hii? Mbona kama nataka wasumbua watu hivi bana?
I'm not going to your place.
Alimwambia mimi siendi sehemu yako ambayo unaenda. Binti, acha maswali mengi, kama unapanda panda chuma iondoke binti. Wewe unaulizaga tu inaenda unaenda sijui umri wako mdogo dereva. Wewe unataka nini saa hii hapa unasumbua sumbua tu watu. Kwa bahati nzuri gari ambako inaenda huyu binti haelekei huko. Ila dogo da ise. Anyway, kazi tunao sisi wanaume. Kitu ambacho kinaumaga ni ile mtu ambaye unampenda. Yaani unajua mtu siku zote utakagi mtu ambaye unampenda ajue kile ambacho unapitia kwa sababu utaumia pia. Unafikiri kama nikimwambia yule mtu ambaye nampenda labda ambaye ananipenda kwamba napitia hiki ataumia. Na ndio maana dogo hakutaka pengine udada aone kwamba ni dereva, pengine hakutaka labda binti aumie yule. Ya, kuna ile feel fulani mtu ambaye unampenda huwezi kumwambia moment ambayo unapitia, unaona huyu nikimwambia huyu naye ataumia sana pia. Ngoja nikaushe nao niishi naye.
Oh, Otelenu, he said yes. Why did he
Anamwambia kwa nini hujaandika? Eh?
On my textbook. He wrote on your textbook. He wrote on your textbook.
Kwenye notebook yako ulichoandika kile ndo nini?
Nani amekwambia uandike vile? Huyu dogo sijui kaandika nini.
Did I ask you to beat him for me? Did I send you?
Sijui ameandika nini kule kwenye kitabu.
Because your parents are no longer alive to train you. That's why you're behaving like this. You see, Omo,
Anamwambia hii tabia yako mimi nakuja kuelekeza sasa.
come here.
Sio nzuri, twende huko tuondoke. Hai.
Come on, I'm very.
Alimwambia ni zaidi ya uchovu, nimechoka. Baadaye anakuja kurejea. Kumbuka leo alienda kuendesha sijui peke yake, huyu binti ya kupiga debe pale.
Believe that's why you close me.
So I don't like telling you something.
Ambia mbona hujaniambia kazi yako ilikuwaje?
Just like girls like Binta won't reach me.
You don't know her. Don't talk about her like that.
Alimwambia humjui, kwa hiyo usimzungumzie sana.
You said now which man you want?
Alimwambia ni mwanaume yupi ambaye unamtaka? Niambie kwanza. Ukiwa mkubwa, yani unapenda kuwa na mwanaume ndoto ipi? Dogo anarejea nyumbani analia, sijui kafanya nini kule shule.
No.
Wanaona mdogo wao anarejea hapa akiwa analia, sijui kafanya nini kule shule.
You.
What happened?
Alimwambia kimekupata nini shule? Eh?
Did what?
Wait, calm down.
Wanamuuliza kimetokea nini, awambie.
I took it back for me today. Jami wrote on it. And I told him to stop me refused. We were not fighting. Teacher now punished me on it. Which textbook he did create?
It's now. Come.
Alimwambia tulia tu, tulia kwanza. Kimetokea nini shule?
The son did.
Alimwambia yani kuna watu wengine wamefanya msala, halafu wamemsingizia huyu bwana mdogo. Dogo amerejea nyumbani akiwa analia, anaumia. Kabinti dada anasema ngoja, hawanijui mimi.
Wait now.
Anamwambia subiri na wewe, wait now, subiri kwanza. Dada ameondoka akiwa na hasira, mdogo wao huenda kule shule ameonewa. Da. I say, anasema hapana, ngoja. Siwezi kuruhusu mdogo wangu aonewe mimi, hapana, ngoja. Amnijui, hapa ndio ambako wanasoma.
Did you beat my brother? Why did you?
Alimwambia amempiga mdogo wetu.
Why did you beat him?
Ambia kwa nini umempiga?
It was not.
Did he tell you what he did?
It was wrong. My brother told you what you did and you still beat him. Why now?
Alimwambia kama amefanya kosa kwa nini hakuja kutuambia pale tumwadhibu sisi wenyewe?
What try that today?
Kwa nini umpige?
Tim.
Oh, my mission. Eh? Listen, your brother is not trained. So I'm helping to train him since your parents are not here.
You hear Jamil? If you should mention my parents' name again, it's not well with you.
Who's your
Are you mad? Are you mad? Your brother is mad.
Alimwambia ni mwendazimwe. Alimwambia pengine watu wako wamekasirika. Hai. E bana, hiki ndicho kinachotokea mzee. Ilikuwa ni nongwa sana. Walimkamata naye pia wanampiga. Anawezaje kumpiga mdogo wao? Alimwambia sikia, tunakamata fimbo, tunakupiga na we pia. Jinsi ambavyo umempiga mdogo wetu. Hai. Yaani jino kwa jino wanasema umempiga mdogo wetu, amekuja kumkamata mama, wamempiga pia. Kwa nini mama mwenyewe kacharukwa, wadada wa Uswahilini wale. Yaani umletee pigo za haki wake.
Ha.
It's easy.
See.
Amwambia tumeshamaliza, wamempiga ule mama, wanakuja kurejea
No.
God.
nyumbani. Sasa ule mama mwenyewe pale ni kichaa, sijui anakuja ama sijui inakuwaje.
We don't give up.
See, you are if Auntie Yajamik or anyone bullies you again, just tell anybody
Alimwambia mtu akikupiga tena,
But don't worry, she'll go try am again.
at all.
alimwambia usijaribu tena, anakuja udada.
Yeah, very to number two.
Omoshola.
Auntie?
Auntie, ambia kwa nini mmepigana?
Who did you fight?
Everybody bully my kid brother.
Alimwambia kuna mtu amempiga mdogo wetu bila sababu.
Sister dragged you into her fight.
Komenda kumpiga mtu watu huko.
You fought Iya Jam Jam.
No.
Yes, and we.
Alimwambia tumepigana na Jam Jam, ndio yeye ametupigia mdogo wetu.
Woman, what is wrong?
Huyu dada Jam Jam anamjua. Anasema hivi, mnamjua Jam Jam nyie?
You shouldn't go about fighting.
Amwambia hutaki kwenda kumpiga huyo mtu sasa.
I'm serious.
Ambia mimi niko serious.
But you know I don't look for trouble. It's
Unajua hatutafuti shida na mtu.
Abi, yes now.
Abi?
Please don't go about fighting. You're a woman.
Yes, I've heard.
And you, don't let her drag you into her fight.
Auntie Felicia, you know she will not listen.
Najua hata nisikilize sasa.
Okay.
Amwambia okay sawa. Haya.
Hey.
What?
Anapita kumtanya na muona ubibia. Siku zile binta. Kabinti kanafurahia kumuona.
Hiding from me?
No, nah.
Amwambia unanisikiliza?
For me. I don't see you, that's why.
Boy.
Ambia nimegundua kuwa wewe ni dereva.
Driver.
It's not about that one, no. I wanted to tell you.
Ambia nilikuwa natamani kuambia, nilitaka tujitambue.
Well, you should know I don't care about things.
Alimwambia vizuri zaidi, unajua.
We all have different circumstances and I understand.
For real, you don't care.
Alimwambia unaelewa?
Where would I? Where are you going?
I'm taking a walk
Ambia naenda kutembea tembea huko.
on Saturdays.
We.
Yes, my sister and I, Omotola, she's my conductor.
Amwambia jua mimi na dadangu ni konda, dadangu ni konda, mimi ni dereva.
Wow.
You very nice.
Amwambia mimi napenda jinsi ilivyo.
Yeah, sounds interesting.
Amwambia inasikika kama inavutia.
Where are you going?
Unaenda wapi?
Get some things down there.
Okay.
Ambia naenda kutafuta huko chini kitu fulani hivi sasa. Ambia ngoja nikusindikize. Basi dogo kwa mara ya kwanza anaongozana na huyu dada. Dada ajitambulisha anaitwa Binta. Kumbe sijui alikuwa anaota, anaona kama amekutana na yule dada. Kumbe anaota mwanangu. Ila life la kujitafuta ili sometimes tunapitia mengi nyie.
You startled me. Oh.
You deserve.
Ambia umeanza kunichukiza tayari, unaamsha watu akiwa anaota ndoto nzuri.
Oh, yeah, yes, so the only reason you should be smiling like this is because of money. Oh, yeah, what did
Alimwambia ulikuwa unawaza nini mpaka unahisi mimi nakuharibia labda ndoto yako? Haya utuambie baba, eh? Ulikuwa unaota nini mwenzetu?
you who did that?
Binta now.
Alimwambia nilikuwa naota kama niko na Binta.
That girl.
Kaona ulikuwa unaota kama uko na msichana? Alimwambia ndio.
Oh, the reason you're smiling and shining.
Kwa hiyo wewe ndio sababu ya kutabasamu kila muda, ukimwaza unamkumbuka, unatabasamu. Alisema ndio. Kuna mtu mwanangu ukimwaza unatabasamu tu, ila mambo haya nyie.
Leave.
Ngoja Roboti nitulie. Dogo ndo anasema ndio ule Sami mtu, yani ule mdada ule. Alikuwa anamwaza mpaka anajisi kama anapiga naye story vile. Hisia ya kumpenda mtu sometimes ni ngumu sana, hata huwezi hata kuexplain.
Try the car. We talk later. Ah, we talk later.
Anamwambia dada yake ndio hivyo, nilikuwa najisi kama nazungumza naye hapa, yani wewe ndio umekuja kuniamsha, umeniharibia steam yangu. Umenitoa kwenye vibe, nilikuwa najisi kabisa nazungumza na huyu dada. Haya. Mzee, life lao analotokea Mungu tu ndio asaidie. Ni mahasla, ama hustler bebe, this is how we do. Mimi ni mpambanaji baby, na hivi ndivyo ambavyo nafanya. Kazi yao ni kuendesha daradara, kazi ya huyu dogo wa kiume, na huyu dada ni konda. Wametega gari kijiweni, na hapa ndipo kijiweni chao ambacho wametega gari.
I wrote me is done. Hello, 200, 200.
Alimwambia kama kawaida ya 200 hii hapa. Nauli ni 200, ukija na jelo chenchi hatuna. Tunatangaza mapema kwa sababu hatutaki noma na mtu.
Wetin dey worry you?
Ambe nini kinakuhangaisha?
It's fine.
Dogo hayuko sawa, anaumwa.
Tired.
Alimwambia nimechoka.
Tired, tired.
Alimwambia umechoka?
Tired now.
Alimwambia kiukweli nimechoka, sijui kama nitaweza hata kuendesha gari sasa hivi.
Let's wait small.
For what?
Just wait small, I beg.
Small for what?
Come.
Alimwambia unataka ndogo ndogo ya nini?
But what are we waiting for?
Kuna kabinti kanakuja. Alikuwa anajitia anaumwa, mbona kapona? Anasema inaondoka hii.
Fine.
Anakuja yule dada Binta.
Fine. You're not loading.
Alimwambia uko poa? Akamwambia niko poa. Akamwambia ingia ingia.
Loading.
Binta, this
Alimwambia Binta, huyu ndio Binta, huyu ni dadangu.
Ola.
Hi, Omotola.
Sexy. This is my
Ambia ni dadangu.
Nice to meet
Ambia nimefurahi kukutana naye.
you. Nice to meet you.
Amwambia nice to meet you too. Alimwambia nimefurahi kukutana na wewe, akamwambia nimefurahi kukutana na wewe pia. Hai.
No, you not tell me that because of my wait.
Alimwambia kwa hiyo unasema gari inaondoka kwa sababu ya huyu mwanamke? Eh? Dogo alikuwa amesema leo nimechoka gari haiondoki. Amekuja mtu ambaye anampenda.
enter now.
Alimwambia ingia ingia, piga debe huko, gari inaondoka. Alikuwa amesema wapumzike, lakini sasa hivi baada ya kuja udada anasema piga debe tuondoke. Amepata amani, yani kama kuna mtu kuja na kufanya inakuwa inspiration yako, unaona huwezi kuendelea, hafu anakuja mtu na anakufanya unaendelea. Ni like that one man. Hii noma hii kari. Yaani kuna sometime unajikuta umefika sehemu unaona mimi siwezi hata siwezi endelea, mtaa nimechoka. Ila anakuja mtu ambaye anakufanya anakugea inspiration unaendelea. Mtu wa maana huyo.
Still going.
She's going fine. Thanks.
Amemwambia mimi naendelea vizuri tu. Mdogo wake wa kike anamsikia dogo anavyozungumza na huyu dada kwenye gate. Huyu dada ni wa kishua kinoma. Anatokea kwenye huu mjengo hapa. Jina lake anaitwa Binta.
You dream the way you care, the way you always there, the way you always here. It's the way you love my flaws and all.
I know. No problem. Take care. Bye bye.
Amemwambia take care, bye bye. Alimwaga ule binti.
And close work early.
Go out.
Ambia mbona nazidi kutengeneza ukaribu na wewe.
We carry other passengers for use that money cover up buy fuel.
Abi?
Anamwambia mtu anatokea kwenye nyumba ya gharama kama hivi anapanda gari ya abiria.
No vex, no just
Anamwambia tuondoke bwana, vitu vingine utaendelea kuwaza. Au utayataka kupataga majibu, tujiondokee tu hapa.
I can't explain the way that I love you. It's deeper than the ocean. It's wider than the sky.
Noah!
Every beat of whispers your
Noah!
Noah. Dogo anacheza cheza hapa, wewe chakula hichi hapa, chukua chakula ule.
Go and eat, oh. Good boy.
Anamwambia kula chakula, ni chakula kizuri. Alimwambia ule ni chakula kizuri. Hai.
Rotimi,
Alimwambia nini hicho?
you said you guys are early. Hope there's no problem. Or did you?
Alimwambia hamna shida, shida ni nini?
No. I'm just tired. I'm feeling
Ambia tumechoka tu aje style.
decided to just rest.
Okay, that's good.
Ambia tumekuja hapa kupumzika, akamwambia okay vizuri. Hai.
See you guys around there.
Ambia taonana baadaye, see you guys around. Ni jirani yao ni dada, wanamheshimu kama shangazi, wanamuita auntie.
This your food is looking sweet.
Dogo wanakuja kurejea nyumbani, kapewa chakula na ule jirani pale.
Drop that food. Leave it. Go and get something for us to eat in the kitchen.
I'm coming.
Alimwambia kaweke chakula, mwachie mtoto chakula. Kaweka chakula chetu jikoni, akamwambia sawa. Alimwambia kaka kula basi. Dogo alimwambia hapana, kula tu mdogo wangu, haina hata noma.
Ah, oh,
No. Hey.
ṣùgbọ́n mi,
You
gbàdúrà fún mi,
I do this.
gbàdúrà fún mi.
Oh, now.
Rotimi,
Alimwambia ndo nini hivyo, unaenda wapi? Leo dogo kavaa kapendeza, unaenda wapi?
and because you have something important to do.
Alimwambia wiki moja tulikuwa nafanya kazi ya muhimu, unaenda wapi?
What to do?
Something that you cannot say.
Can you stop it?
I will not
Alimwambia siwezi kuacha, huwezi kuacha nini eh?
know where you're going.
Au unaenda wapi? Nataka nijue unakwenda.
Don't talk about this.
Rotimi!
Wewe unaenda wapi?
Rotimi, come back here!
Alimwambia wewe unaenda wapi wewe?
What's wrong with
Dogo ameondoka hapa nyumbani, anamwacha dada yake. Dada anamuuliza unaenda wapi? Dogo hataki kuzungumza. Anamwambia natoka kwenye nyumba leo. Dogo sijui anaenda wapi.
you?
Oh, you're busy.
Ah. No. You need something?
Yes. Please, I need you to help me buy oil.
No, Allah, let me go.
Alimwambia ngoja mimi niende sasa.
Please hurry, okay? I have food on fire.
But the funniest part, I started on Facebook, not IG.
I'm not feeling
Alimwambia itakuwa poa tu isa.
I started in a
Hai.
So just popular to be on Facebook, then you just join groups and chat with them.
Why no?
Alimwambia hamna shida. Hai.
Hi, Omotola. How are you?
Alimwambia habari yako. Wewe.
Did I do something wrong?
No.
Ambia labda umefanya kitu kibaya?
It's how she used to be. It's Omotola for you.
Alimwambia anapoonekana ilikuwa kama ni kwa ajili yangu hivi.
Don't worry.
Alimwambia usijali, lakini kila kitu kitakuwa poa. Hai.
Take care.
No problem.
Alimwambia ni sawa, ni sawa. Ni sawa, ni sawa, usijali.
It's for you.
Amekutana na huyu dada Binta.
She looks very angry.
Anamwambia dada yako inaonekana ana hasira sana, sijui kwa nini. Unajua dogo binti yule amekasirika kwa nini binti, kwa nini kaka ametoka pale nyumbani.
Bye bye.
Amwambia haya kwa heri. Akamwambia dadangu lazima nihakikishe anakuwa yuko sawa. Dadake na bwana mdogo amekasirika. Da, aisee noma sana. Hebu tuendelee kuitazama mwanzo mwisho. Kabinti kamekasirika. Amwambia hii hapa. Alitumwa binti hajataka hata kuzungumza na mtu, kaenda tu kamgea udada afu anaondoka.
Rotimi, So because of girl, you have been closing early for the past 1 week.
Mind your business.
This is my business. Rotimi, are you mad?
Amwambia ni mwendawazimu eh?
What is going on here?
Alimwambia nini kinaendelea?
There are no customers in the afternoon. Someone is supposed to be working early morning and cover up. You're closing early because of some girl.
Alimwambia kwa sababu ya yule msichana eti eh?
Oh, Rotimi,
Alimwambia sio lazima ufanye hivyo, hebu tulia kwanza basi. Wewe.
No, I'll beat you.
you too. Try me.
Stop this.
Alimwambia unafanya nini, hebu tulia huko sasa.
Try me.
Hai.
You have beat me.
You.
You Rotimi, answer me.
Down, calm down.
Answer me.
Stop pushing your brother. Calm down.
Alimwambia usimsukume kaka, calm down, sa?
You will not stop this.
Hai, alimwambia na stop this.
We can discuss this like adults. Eh? Please, can you go back?
Alimwambia hebu rudi huko sa?
Ha!
Hai.
See your brother like that.
Alimwambia mnapiganaje hivyo? Mnapiganaje ndugu kwa ndugu hivyo? Mama anauliza. Wanawezaje kugombana ndugu kwa ndugu vile? Eh? Mnawezaje kufanya vile ndugu kwa ndugu mnagombana wenyewe kwa wenyewe?
I work from morning to evening and I close around 6 p.m.
Amwambia natembea asubuhi mpaka jioni.
Morning for me because that's the time where we make the most money.
I did not ask you, Omo.
Ambia mimi sikukuandikia hiyo sa.
Your sister's view is valid.
Auntie, I can't be working late every day.
But it can be closing early every day because of the girl. But there's no passengers in the afternoon. I see her then.
Binta goes to school and she's only...
Amwambia mimi nafikiri napaswa kuelekea shule, sa?
I should forget about her.
Amwambia sahau kuhusiana na hilo, sa?
Who do I think I am?
Unadhani mimi ni nani labda?
You stop it.
Alimwambia huwezi kuwa unagombana naye, sa?
That. You know how dramatic she can be.
Alimwambia inaweza kuwa dramatic, sa?
I didn't say that. I understand you're in love, but your sister is right.
Amwambia dadako yuko poa, sa?
Hear me out. You know that passengers are available
Amwambia anajua abiria wanapatikana nyakati za asubuhi mara nyingi wanapokuwa wanaenda makazini na jioni wakati wa kurudi.
and in the evening. What about weekends?
Vipi kuhusiana na weekend?
I know you want to see her every day. But
Unajua natamani kukuona kila siku.
every day, she will see you as a nuisance. Take it from someone who has more experience.
Amwambia chukua experience kwa mtu zaidi, sa?
You don't work on Sundays, and you get to work half days on Saturdays. I mean, you have these days to see her.
Amwambia haufanyi kazi Jumamosi na Jumapili. Eh?
Don't worry.
Amwambia lakini usijali.
It will be fine.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nna do you know what that means? It means you're now the father of the house, okay?
Ambaye anachomaanisha sasa hivi baba yako yupo kwenye nyumba mpya.
Like that, now you guys will be arguing. For what? You're a man now.
Amwambia ni mwanaume sa?
Cheer up, okay? Eh?
Wewe ni mwanaume, kwa hiyo usiogope na usiwaze sana.
Give up. Do you hear?
Umenisikia? Alichomwambia shangazi kwamba ni mwanaume asihofie sana, sometime unaanza unafikiria sijui mambo itakuwaje, ila usihofie sana.
Sir, I'm looking for Binta.
Ambaye anamtafuta Binta.
First time that Omotola is here.
Alimwambia nafikiri kuna tatizo hapa, namtafuta Binta. Huenda dogo afanye kazi sasa hivi kule. Na ndio maana kaka binti kamekuja kugonga mlango hapa kanamtafuta Binta. Wamegombana mtu na dada. Wamegombana kaka na dada kule nyumbani. Ndio sababu ya ubinti kuja kufunga safari mpaka hapa getini kwa Binta.
You this
Alimwambia kwa nini unasababisha kakangu anakuwa vile?
not going to warn you.
Hasa kabinti kanakuja kuleta ugomvi.
I don't care what you know you didn't know.
Alimwambia mimi sijali.
Brother be coming here every evening.
Alimwambia kakangu alikuwa akija hapa kila muda.
He doesn't work.
Saizi hata kazi afanye tena vizuri.
I don't care what you knew or you didn't know.
Alimwambia sijali wewe una pesa au una pesa, unasababisha kakangu hata afanyi kazi vizuri. Anakuwa anakuja kuja tu hapa kila saa. Kabinti kamekuja kumpigia kelele udada kwamba kakangu hafanyi kazi vizuri.
All they left was that bus. I couldn't let hunger kill my family and I. And even, thank God at that point,
Ambia nashukuru Mungu tu kwa kila wakati.
license.
Ambia hata kupata leseni yangu kwa anafanya kazi hivi ni jambo la kumshukuru Mungu, naweza kuendesha.
Even my sister had to join me after school, but at some
Amwambia kama alikuwa analazimika kujiunga na mimi baada ya shule.
from school, so she can join me fully.
Why didn't you tell me all this?
Alimwambia kwa nini hakuniambia yote haya?
Timmy, I feel like your sister is right.
Mimi nafikiri kama dada yako yupo sahihi.
You have to try and secure a better future for yourself and your family.
Alimwambia lazima upambane kwa ajili ya maisha yako bora mwenyewe ya baadaye na familia yako pia.
Go.
Sa?
School?
Yeah.
Alimwambia itabidi uende shule. Alimwambia ndio katafute kozi au upate yani ustadi wa kujifunza mambo ya kidigitali.
It's a digital skill. Computer engineering.
Unaweza kuwa hata mhandisi wa kompyuta, fundi hizi unawekaweka window hizi.
Just
Upate kikosi fulani cha kompyuta, maisha hayaeleweki haya ujue. Hizi buku tano tano za window unaweza kaa unapata basi.
driver and conductor anymore.
Really?
Alimwambia huwezi kuendelea kuwa kondakta maisha yako milele. Makondakta wenyewe tunaona kama wameshavurugwa tayari wale.
I know you want to help your family,
Papa no dey, Mama
but you have to make some sacrifices.
Alimwambia tafadhali binti anajaribu kumuonesha inspiration bwana mdogo. Anajaribu kumuonesha pengine ni mtu wa maana huyu bwana mdogo.
and hope no dey.
Timmy, I know you want to help your family.
Najua unataka kuisaidia familia yako.
You have to make some sacrifices first.
We try
What digital skill will I do?
Alimwambia anasema nijifunze ustadi wa kidigitali. Ustadi wa kidigitali ndio upi? Eh?
alright. Say now you promised everything go normal again. I won't come.
We can't continue like this.
What do you mean?
Alimwambia unamaanisha nini?
I'm the bus driver. You're the...
Namaanisha mimi ndio bosi dereva.
How long are we going to do this for?
Ambia hivi kweli tunafanya hivi?
As it takes.
For as long as we need to better our future.
Ambia tunahitaji kutengeneza baadaye yetu.
I have to work hard enough.
Ambia kama tunahitaji kutengeneza future yetu baadaye yetu iwe poa, tunalazimika kufanya kazi kwa bidii sana, yani kujituma zaidi ya hivi ambavyo tunajituma. Kama tunahitaji kutengeneza baadaye yetu iwe bora kweli, tunapaswa kufanya hivi.
See class.
Yes. If I learn a digital skill.
Ambia ikiwa najifunza ustadi wa kidigitali, hii itaweza kuboresha mambo yetu, yatakuwa poa.
Okay, that's...
Alimwambia okay, hiyo ni poa.
Really?
Kweli?
Yeah, I mean, if you think you can do it, then why?
Alimwambia mimi nafikiri tunaweza kufanya hivyo.
I can. Binta said it's the only way to better our future.
Ambia ndio tunaweza kufanya hii baada yetu ikawa bora.
I know she's right.
Najua hii itakuwa poa sa.
I've heard.
Ambia nimeshakusikia.
Is there anything else you want to say? Because I was doing something inside.
Hope you're okay.
Alimwambia natumaini utakuwa poa.
Auntie no come, uncle no send.
Timmy, you really registered?
Everybody
Yes, now.
Ambia umeshajiandikisha? Anasema ndio.
ICT course.
Ambia naenda kufanya kozi ya generation.
After that, I'll focus.
Alimwambia baada ya hapo nitajikita kwenye kile ambacho nataka.
Do you have a laptop?
Una laptop?
No.
Alimwambia hapana, laptop sina.
To do a digital
Sasa unataka kufanyaje ustadi wa kidigitali hata laptop huna?
Ah.
Amekubali wazo la huyo dada kwamba tafuta ustadi, utafute fani ya kujifunza.
Buy, even if it's an old one.
Ambia basi nitaenda kununua, nitafute au ninunulie.
Wait here, I'm coming.
Alimwambia subiri hapa nakuja. Amemwomba laptop sio binti kwamba subiri pesa, binti akasema subiri hapa nakuja. Binti jina lake anaitwa Binta. Huyu dada ni wakishua kinoma, ikabidi azame ndani.
Binta.
Binta.
Yes, mom.
Ndio mama.
This boy you're spending.
Huyu kijana unayetumia naye muda mrefu, yani saa zote unaongea naye, unapiga naye story. Huyu kijana ni nani huyu?
Oh.
Eh? Mama si rafiki yangu tu, lakini huyu kijana hata hamna baya, rafiki yangu tu, hata hana lolote.
Besides, we're just friends.
Anamwambia mama kama nilivyokueleza hivi, ni rafiki yangu tu.
Friends. It's fine. You can.
Alimwambia ni sawa, it is fine.
I can't explain the way that I love you. It's deeper than the ocean, it's wider than the sky.
You can have this.
What's this?
Check.
I cannot explain, no.
I cannot
You give him your laptop.
Anamwambia umenipa laptop we?
My old laptop.
Anamwambia ni laptop yangu ya zamani itakufaa.
It's just been in my room collecting
Anamwambia siitumii tena, ilikuwa imekaa tu kule chumbani.
to good use.
Anamwambia nataka ujifunze ustadi wa mtandaoni. Ka binti kanakumbatiwa. Binta anakumbatiwa. Anamwambia Mungu akubariki aisee. Ah.
Just work hard.
Anamwambia tu kafanye kazi kwa bidii. Ha.
So, this is my return call.
Okay.
Anamwambia okay.
explain. It's the way you
Oh, this is so expensive.
Anamwambia najua hii ni gharama, expensive.
She must really like you.
Yes, sir. And I can't even wait for classes.
Yes, but you know you can't be going in this your worn-out slippers and your shirt.
Anambia najua huwezi kuingia kwenye slippers.
So what are you going to do?
Anambia kaona mpango wa kufanya nini?
I think tomorrow I'll go to the market and
Anambia nafikiri kesho nitaenda sokoni.
find okrika for you to wear.
Okay, sharp.
Anamwambia okay sawa.
Sha, if you're going, find something that's better than what
Anambia naenda kutafuta kitu ambacho ni bora. Anamwambia ndio.
Congratulations once again on your love.
Anamwambia hongera sana.
Thank you, Jerry.
Anamwambia asante sana ise.
Are you hungry?
Una njaa labda?
I'm hungry. Hunger won't finish me for you.
Let me get you something to eat.
Anambia ngoja nikakutafutie kitu cha kula basi. Amerudi na laptop hapa nyumbani. Laptop bana, sio laptop, ni laptop. Amepewa na ule dada. Sasa hiyo kama unakutana na mtu ana huruma vile, anaonekana like ana care, afu anakupenda pia, ni kitu kizuri bana.
Babe.
I see you walking down on the beach, wearing your sushi and your shorts to blame. I had to make my move on you, girl.
Omotola, I'm going.
Okay.
Anamwambia unaenda wapi? Akamwambia mimi naondoka kwa heri baadaye. Hai. Dogo anaenda kujifunza ustadi wa kompyuta sasa hivi, ana force, na hii yote ni kupambana kwa ajili ya baadaye. Huyu shangazi anatoka, akashangaa dogo anatoka. Huyu dogo ameenda wapi?
Where is Rotimi going?
Anamwambia huyu ameenda wapi tena?
You guys didn't go to work today.
Hamjaenda kazini leo?
To school.
Ambia anaenda shule.
CT class now.
Anasoma sasa hivi ICT class, ni yale vikosi vya kompyuta vidogo vidogo kama Microsoft, Adobe hizi nazo unajifunzia umuhimu kidogo kwa mbali. Ndio ameenda kusoma masuala hayo, anasema kakaangu.
Oh, good. I like that. I mean, he's not going to be a bus driver forever.
Anamwambia unajua hatuwezi kuendelea kwa dereva milele.
If you guys need anything, just let me know, okay?
Thank you.
Wow, I'm proud of you.
Anamwambia mimi najivunia ninyi. Huyu shangazi yao anasema najivunia sana nyinyi, ni kama jirani tu hapa.
Out my mind. Can't you see I'm in love with you, girl? I can't get you out my mind.
Hey, fine girl, Express!
Omotola! Omotola, come, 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 I beg, come. We are done for the deal. Sorry, I beg.
Anamwambia samani, samani, sola ibe.
No vex, no vex.
What do you mean?
No vex, we are done for the day.
Why you can't call us now?
No vex.
What's me what happened?
Anamwambia nini kimetokea?
You.
Waiting time talk.
3 o'clock.
Hey, your class is not too far
Anamwambia itakuwa mpaka saa ngapi sasa hivi?
Omotola, I'm tired of going late every time.
Anamwambia nimechoka kwenda hiyo sehemu kila wakati.
for the house. And it's not like we made money today.
Please, I'm going late every time.
Anamwambia tafadhali. Anamwambia mimi naenda huko kila muda sa.
And if I miss lectures, I don't need to learn anything. Please.
Anamwambia tafadhali please.
I beg.
What's me gonna this?
No vex. Yeah.
Anamwambia ese asante sana. Hai.
Thank you.
Anamwambia asante, thank you.
Hey. Oh.
Welcome.
Thank you.
Anamwambia unakaribisha, akamwambia asante.
I'm brought you back so much.
Classes ended late, and I promised Binta that I will see her today.
So you know it's later, you just can't see Binta.
Ambia mimi sijamuona ndani sa.
3 days.
No wahala.
Anamwambia hamna shida.
Could you help me wash my clothes tomorrow? Where's Noah?
Is that Felicia's place?
Okay.
Me.
Alimwambia nini tena kinaendelea?
What are you doing?
Unafanya nini hapa?
Project.
Project, which
Unafanya nini kwenye laptop humo eh?
did you do it last night?
Unafanya nini kwenye laptop humo nakuuliza?
After driving bus, I'm going to class.
But Rotimi, you know, if we don't go for morning rush hours, and we don't go for evening rush hours, how are we supposed to make money in this house?
No. You know, if I don't do my project, I won't learn anything. And
Ambia mimi sijifunzi chochote kile sa.
make our future better.
Then you shouldn't have gone to that bitter girl's house last That time to do your assignment if you know it's that important to you.
Amwambia unapaswa kwenda huko sa.
I know Binta is a problem.
No.
Amwambia hiki ambacho anafanya ni muhimu. Biashara gani wewe unafanya hapa?
What is there is no money in this house.
Amwambia tuna pesa kwenye nyumba, unaanza uhandisi wako tu. Kwamba hata kama anafanya hizi kozi lazima akapambane kule kuendesha gari.
Because we are going to work.
Ambia lazima tuende tukafanye kazi pia sa. Binti anakasirika, udogo akiwa busy na masuala ambayo anajifunza baadaye itakuja kuwaletea noma hii. Anamwachia pesa dada yake, dogo anaenda kujifunza ya maswala.
What am I supposed to buy with this?
Anamwambia ninunue nini?
Manage it. That's all I have.
What of the 7K for Noah's fees?
I don't really have much right now. I have some softwares to pay for.
Ambia na program fulani hivi.
Less every day. We are barely surviving.
Anamwambia sisi bado tunaishi. We are very surviving.
You think I don't work hard every day?
Unafikiri mimi sifanyi kazi kwa bidii labda? Unafikiri sijitumi labda pengine? Wacha nikwambie kitu, najituma pia. Sa?
She drop out of the school.
I should drop out of school. Why? Because you said so.
Mara ghafla hali ya mdogo wapo nyumbani na kuwa mbaya. Udogo kadondoka, halafu cheki jinsi ambavyo anajihisi. Hali ya mdogo wake mara ghafla hapa nyumbani inakuwa ni mbaya kinoma. Huyu bwana mdogo tu kadondoka, halafu cheki jinsi ambavyo anajihisi. Da, aisee noma sana.
Omotola!
Omotola amwambia kimetokea nini? Alimwambia hapana.
He fell and he's born.
Alimwambia amedondoka tu huyu.
Place.
Nahisi amechemka sana.
We need to take him.
Ambaye tunahitaji kumpeleka hospitali. Mara ghafla hali ya mdogo wao inakuwa mbaya, anaumwa. Hali ya mdogo wao inakuwa mbaya, anaumwa. Wanafosi tayari kabisa kwenda kumpeleka hospitali. Hai.
I mean, it doesn't always happen. Sometimes it depends on how I.
Amwambia nahisi ni sawa.
Wait, my phone is ringing.
Ambia subiri, simu yangu inaita.
You should answer that.
Amwambia pokea hiyo simu.
Important. She just wants to know where I am and start shouting at me.
Amwambia ni dadangu anataka kujua niko wapi, itakuwa msala huu.
She's worried about you.
Amwambia unaogopa atakufokea?
Someone has been calling me for the past 2 hours.
Kumbe kule hajui mdogo wake anaumwa, anasema masaa mawili anayopita ananipigia simu tu. Amwambia pokea simu.
Calm down.
Amwambia sikia, calm down, afu pokea hiyo simu sa.
Really, really driving me crazy. What she knows how to do is to complain. Rotimi work, Rotimi this, Rotimi that. As if I'm playing.
Take it easy.
Amwambia chukulia hii easy, take it easy.
It's okay.
Well, leave that one first. What are you talking about?
Amwambia unaongelea nini?
I was saying that if maybe I wanted to own a whole store by myself, it would take time because...
What will you be selling this store?
I mean, I could be selling anything. I could sell everything.
Ambia mimi siweza kusema chochote kile sa.
But it would only take time because I have to finish school first.
I see you walking down on the beach.
Rotimi.
Ambia nini tena?
Answer me, where were you?
Alimwambia answer me, where are you?
You didn't pick up.
I was busy.
Ambia mimi nilikuwa busy sasa.
I know you were with that useless girl, Binta.
Amwambia uko na ule binti useless. Hivyo una akili timamu kule na kupigia simu hata upokei, mdogo wetu anaumwa.
Yes, I know. Can I grab my bag?
Ambia naweza kurudi nyuma. Alimwambia uendi popote pale na kuchukia wewe.
And
Binti anakasirika kwa sababu huyu mjinga apokei simu zake.
stupid.
Alimwambia nakuchukia wewe, yani mdogo wangu anaumwa, hali yake ni mbaya, upokei simu.
So, stop it!
Alimwambia stop it.
You and me in this house.
Alimwambia umndani ukae sasa hivi. Sasa umndani sasa hivi ukae hata uingii. Mimi nakwambia.
Papa no dey.
Haya, binti kamwambia umndani sasa hivi uingii na hata ukae. Nishakwambia mimi. Nishakueleza hivyo.
Round and round we go, and hope no day. Pray for me. Miles and miles we trek, but you tell me things gonna be alright.
Timmy, what's going on? You sounded so down last night. What happened?
It's fine. Nothing too serious.
Are you sure?
I'm sure.
Amwambia na uhakika, akamwambia ndio na uhakika. Haya.
I won't come.
Anafika hapa nyumbani, binti anamuona. Anamuona huyu dada, ikabidi kwanza atoe ndoo.
What are you doing here?
Alimwambia unafanya nini hapa? Kabinti kanamletea ugomvi. Alimwambia dada, embo acha.
Are you why still standing?
Alimwambia embo acha, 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 acha kwanza.
Down.
Alimwambia wewe, embo acha, acha kwanza. Kabinti kanaamini huyu dada, binti ndio sababu ya kakake kuwa haeleweki, hata kazi hafanyi vizuri.
So better is life.
Alimwambia amekaa na udada, udada mwenzie anatokea maisha mazuri wakishua. Yeye anakaa tu anadanganyana danganyana tu hapa saa zote. Muone kwanza. Tamuonesha huyu. Kabinti kana hasira. Yeye kakaangu sasa hivi afanye hata kazi kisa udada huyu.
No,
Ngoja kwanza. Yaani leo hapa utamuonesha huyu.
Relax.
Ali dogo kabinti kanalalamika kwamba sababu ya kakangu kuwa hata hafanyi kazi vizuri ni kwa sababu ya udada, anamwiga udada mwenzi wake kishua huyu. Shauri yake.
what?
Relax.
Alimwambia relax basi tulia.
Hello?
Binti ana hasira.
Down.
Binti ana hasira sio za kawaida.
My fault. If I'm mad, then you are mad too.
Mind yourself.
No, you have to tell me what you want.
Mind yourself.
Both of you.
Mind yourself.
What is it? Stop it.
No! I have had enough. What's all this?
Alimwambia yote ni ya nini hiyo?
For this family since our parents died. Dropped out of school to take care of you, and yet it's not enough for you.
Alimwambia inatosha kwa ajili yako sasa.
I dropped out of school too. You are the bus driver. I have to
Alimwambia ni boss dereva, you are boss driver, na mimi ni conductor na hii ni kazi yako tu.
I go to that stupid school. You don't care.
Alimwambia wewe unaenda kwenye shule za kijinga hizo hata hujali tena.
Do you know the pressure I go through?
Alimwambia unajua pressure ambayo mimi niko nayo, unaelewa?
Going to class and driving bus every single day.
Alimwambia mimi kila siku naendesha, kila siku, every single day.
And Noah have a better future, but yet it's still not enough.
That's the problem.
Alimwambia hilo ndio tatizo, that is the problem.
Binta, suddenly I and Noah are a burden to you. Do you think we need to survive?
Ambia do you think I need to survive? Eh?
Stop it, both of you.
Alimwambia mbu stop it. Acheni nyinyi wote wawili. Chaneni na hiyo.
Fine, I'll show you. I'll take Noah and I'll take care of him. You'll see.
Omotola.
Alimwambia wewe.
Let her go.
Alimwambia achaneni na hiyo.
Drive the bus, be the conductor at once. If you can do it, let her go and do it.
Alimwambia mnanichanganya tu mimi hapa.
Since I started this school, she's been angry
Ambia tangu nianze shule hii imekuwa.
to stop going to class. But if I don't go, how will I learn anything?
I didn't know this school is a problem.
Alimwambia sikujua shule shida ilianzia wapi.
Everything was.
Alimwambia kila kitu kilikuwa.
When I came back, beating me like a child.
Ambia mimi niliporudi alikuwa ananipigia mimi kelele kama mtoto.
Cage.
Scared of what? I'm an adult and I can take care of myself.
Ambia naweza kujichunga mwenyewe.
Control me. She doesn't want me to do anything for myself or have nothing to do with anyone. Maybe that's...
Alimwambia mimi sina uhusiano wowote ule.
Noah collapsed yesterday.
And what did you say?
Alimwambia unazungumza nini we?
He collapsed yesterday. I was rushed to the hospital.
Alimwambia mdogo wako anaumwa sana, yuko hospitali. Kama unauliza mdogo wako yuko wapi, Jana ulipokuwa unapigiwa simu Yani amelazwa hospitali.
Temperature came down.
And that was why she was calling me.
Amwambia ndio maana ulikuwa unapigiwa simu jana.
No matter what she was going through,
Dogo anajuta.
she
Anaumia kwa hiki ambacho kimetokea. Ile jana kumbe anapigiwa simu, mdogo wake hali yake ilikuwa ni mbaya sana.
Didn't pick her call.
causing her to worry more. See, your sister might act all tough, but she's just a scared little girl.
Amwambia ni ngumu, lakini kitu kimoja anachoogopa zaidi kukupoteza.
Scared of the world.
Yaani usimuone kama dadako anakupigia kelele, anakufanyia vile, sijui anakuletea fujo, anaogopa sana kukupoteza dada yako. Sawa?
It's okay.
He thinks we can't survive without him. I'll show him. Shebi is Binta that he wants. Let's go and meet her. Ever since he met her, Binta this, Binta that. Even that school that he's going to, is he even learning anything? Things we can't survive without him. I'll show him. There's no one school fees he has not paid. Everything.
Amwambia ona sasa huko shule kwenyewe, yani anaenda kila siku, mdogo wetu itakuwaje pale hospitali? Binti anaongea peke yake huko amechanganyikiwa. Anahisi kaka haeleweki. Na sababu ya kaka kutokuwa haeleweki ni kwa sababu ya ule dada pale. Binti anaongea peke yake huko kashachanganyikiwa kama. Mimi mpaka anachanganyikiwa.
Survive without him.
Ambia hatuwezi kuishi bila yeye.
Him. Shebi is Binta that he wants. Let's go and meet her. Ever since he met her, Binta this, Binta that. Even that school that he's going to, is he even learning anything? Things we can't survive without him. I'll show him. There's no one school fees he has not.
Amwambia hakuna hata haja ya shule.
Every day, working less. Why? Because Binta said he should go to school. Even that school, so what is he learning? I don't know for him again. Shebi he wants us to go, we'll go.
Anataka twende sijui wapi huko eh?
Else.
Alimwambia hatuwezi tena.
Says so.
Alimwambia hatuwezi kwenda huko. Haya.
Noah, where is Omotola?
I'm not seeing sense.
Ah, okay. How do you feel now?
I feel fine.
Okay. I'm going to school now.
Ambia nikirudi shule sasa hivi.
You need anything?
Ambia chochote kile ambacho unahitaji.
She's around. Just go and meet her, okay? Take care of yourself.
Ambia jitunze mwenyewe. Sasa anamwambia take care about yourself, yani take care yourself. Jitunze mwenyewe. Dogo anaondoka, anaelekea shule na anamwambia bwana mdogo ajitunze. Haya. Angalau kidogo sasa hivi mdogo wake amepona, amerejeshwa nyumbani, anaendelea vizuri. Kule binti dada anaongea peke yake barabarani, anachanganyikiwa.
Sister, where are we going to?
Ambia dada tunaenda huko.
We can sleep by ourselves now.
Ambia tunaenda kulala anyway.
Why? What about brother?
Ambia vipi kuhusiana na kaka?
That's not true.
It's true.
Amwambia ni sawa, it is true.
From now on, I'm going to take care of you.
Ambia kuanzia sasa hivi nitaenda kukutunza sasa.
Yeah?
But I love brother.
Well, if you want to stay here, you can stay.
Alimwambia itakiwa tu ubaki hapa.
Sister, what are we doing here?
Ambia dada unafanya? What are you doing?
We have to stay here until I have money to get this place.
Stay here.
Anamwambia kaa hapa.
This place, this uncompleted building.
Kukaa hapa kwenye hili jengo.
Me.
Me, I want to go back home. Better take me back home. I can't sleep here with you.
No, that's not home anymore.
Why not?
See, but I was me as my girlfriend, and she doesn't want to stay.
But we are his family.
See, you'll be safe. I'm going to protect you.
Ambia mimi nitaenda kukulinda sasa.
Nothing's going to happen to you, I promise.
Ambia mimi nitakulinda.
You'll be safe.
Utakuwa salama.
I'm going to take care of you.
Dada anajaribu kumweleza bwana mdogo kwamba atamlinda na atakuwa salama. Dada anataka kuondoka, sijui ameshakamata shangazi kaja.
Relax. You trust me? Are you sure you trust me?
Una uhakika unaniamini? Are you sure you trust me?
Yes, I know you're hungry.
Ambia ngoja nifikirie kidogo. Sa?
There's something for you to eat. So just wait here for me. I'll come. Don't go anywhere.
Amwambia usiende kokote kule. Sa?
Papa no dey, Mama no dey.
Dogo huko anapambana, anasoma soma kama anavyojua yeye, lakini cha ajabu anafika pa nyumbani mbona haelewi. Ngoja kwanza. Hao wameondoka au? Anafika hapa nyumbani haelewi, dadake hamuoni. Au ameondoka au ameenda wapi? Mbona kama kuna vitu vinanichanganya hapa? Ngoja kwanza hapa, kuna vitu sielewi. Ikabidi akamate simu.
Miles and miles we trek, but you tell me things gonna be alright.
Haya, wimbo unasema you tell me this is gonna be alright. Unaniambia mimi machozi yako atakuwa sawa.
Promise everything gonna normal again. I won't count on my past. I will look far beyond till the day that I will smile again.
Auntie Felicia.
Yes?
Auntie Felicia, have you seen Omotola?
Yeah.
Did she take my brother to the hospital again?
What are you talking about?
Ambia unazungumzia nini wewe?
Omotola is not inside, and I've tried calling her, it's not going.
Ambia alikuwa anajaribu kumpigia simu apokee.
This night.
Anamwambia hawapo ndani.
Yes, this night.
Anamwambia huu ni usiku mmoja tu.
No more shoes and his sandals for school. Everything is missing.
Anamwambia kila kitu hakipo sawa.
I don't understand.
Ambia mimi sielewi mapema.
When I knocked on the door, I wanted to talk to her. Nobody answered me.
Anamwambia hakuna aliyojibu, mimi nakuambia sa.
My own. Do you think they've left?
She's not that stupid.
Anamwambia usio ujinga sa.
Wait, let me...
Anamwambia subiri kwanza, wait. Ngoja kwanza.
Her number is not going.
Hey.
Anamwambia hii namba taa haipatikani.
Do you think something has happened to them?
God forbid. Where are you going?
Anamwambia unaenda wapi?
I want to go and look for them.
Where exactly?
Anamwambia unaenda wapi?
Street, junction, anywhere.
Anamwambia kuna mtu anaitwa Street Johnson, labda inaweza kawa ameenda huko.
Can you remember the hospital?
Anamwambia nakumbuka hospitali labda ambaye alikuwa amelazwa Noah mara ya mwisho. Anamwambia nakumbuka. Yaani sasa dogo hajui dada kaenda wapi, katoka tu hapa ndani hajaaga. Na dada amechoka kwa sababu ameona udogo sasa hivi amekazana kusoma, hafanyi tena kazi. Wametoka sijui ameenda wapi. Ametoka na ule mdogo, bwana mdogo Noah. Da.
I've asked everyone around. It's only the woman at the junction that saw them leave with the bag.
Why would she do that?
I didn't mean it.
Ambia mimi sikumaanisha hiyo.
I didn't mean what I said.
Ambia nilichosema.
Tola knows you didn't mean it.
Then why did she leave?
Don't worry.
Alimwambia usijali, don't worry.
No.
Alimwambia no, hapana.
Where did they sleep? They are all I have.
Alimwambia wote watarudi, sa.
I shouldn't have started this stupid school.
See that?
Alimwambia hapana.
We were happy. We were fine.
Ambia tulifurahi, tulikuwa pamoja.
Noah goes to school. He must be in school.
Ambia lazima aende shule, lazima atakuwa ipo shule.
Yes.
Amwambia ndio, itakuwa ipo shule.
I won't let Noah leave school.
Itakuwa ipo shule labda ngoja.
Rotimi?
Wamemtafuta kule hospitali wamemkosa, wanawaza dada sijui itakuwa yuko wapi. Na sababu ya dada kuondoka kaona udogo, amekazana na masomo yake yale, hata ajali kuhusiana na maisha yao pale.
Ndio sababu labda ya kuondoka. Akahisi labda itakuwa amekuja shule hapa.
It's me. Me. What is it?
Amwambia nini?
School.
Anakuja kurejea baadaye, anasema hata shule sijawaona, sijui ameenda wapi. Sijui kimewapata nini.
She's just mad.
Why did they leave?
Amwambia sawa, kwa nini wameacha, wameniondoka mimi, wameniacha peke yangu hapa nyumbani. Sawa, ameenda wapi? Da, za ridiculous. Vitu vingine vinakera. Watu wanaondoka tu hata haagi. Dada sijui kaenda wapi na ule dogo, huku kaka anahangaika. Anahangaika, anaumia, wanamtafuta pande zote.
Papa no dey, Mama no dey. Round and round we go, and hope no dey. Pray for me. Miles and miles we trek, but you tell me things gonna be alright.
Haya, wimbo unasema you told me it is gonna be alright. Unaambia mimi machozi ambayo anatoka saa hii, pengine mambo yatakuwa sawa.
Every mile again.
Kila kitu baadaye kitaenda kawaida, haijalishi mambo yanakuwaje. Ni bana kuambia kuhusiana na ndoto mwanangu, wewe usioea. Yaani kama unaitazama hii filamu sasa hivi na kama una ndoto pia, usije ukawahi kuacha. Kitu pekee ambacho kikufanye uache ndoto yako ni ile unaona kabisa haya, mimi ndio nazikwa kwenye chini ya futi 6 zile pale. Yaani unajiona kabisa nishapoteza maisha, nimekufa, ndio ndoto zangu naacha. Ila still yuko mzima, endelea kupush tu mwanangu.
God,
Endelea kusukuma tu, hakuna namna.
Uncle knows.
Dada pamoja na yule bwana mdogo baada ya kuondoka pale nyumbani, sasa hivi wamekuja huku mtaani, wanasebenza, wanauzauza vitu kama hivi.
It's cold outside to chop you did too hard. I will see the light at the dawn. But you tell me things gonna be alright. Shey you promised everything normal again.
Dad, I want to go home. And I want to go back to school.
You know, I already promised you. I'll take you back to school next week.
I miss brother and I want to see him.
Ambaye mimi nataka kwenda kurudi kumuona kaka, nataka kurudi shule. Udogo amekaa huku mtaani, amechoka sasa, anasema nimemiss kakangu. Hasa sasa mbaya zaidi huko ambako yuko na dada, hata haendi shule, anasema I'm tired. Nataka kwenda kumuona kakangu bwana. Mimi nimekaa tu saa zote hizi. Nimemiss kakangu afu nataka niende shule pia. Huku sasa nafanya kazi mtaani.
No, please just...
Anamwambia tafadhali basi, embu ule chakula basi, tafadhali. Anamwambia kula chakula.
I'll take you back to school next week.
Ambia nitakurejesha shule sa.
Yes.
Anamwambia kula kwanza chakula, mimi nitakupeleka shule. Ila ule kwanza chakula naomba. Kizuri eh?
Rotimi, Auntie Felicia said you didn't go to school yesterday.
Anamwambia Aunt Felicia anasema hujaenda shule jana.
No back.
I know you're worried.
Anamwambia najua unahangaika, najua una wasiwasi.
But you can't just stop going to school.
Anamwambia huwezi kuacha kwenda.
In the first place, so you can take better care of them.
Take care of them.
Anamwambia take care of them.
We are suffering.
Anamwambia sisi tunateseka, we are suffering.
Even to pay for Noah's school fees.
Anamwambia tunahangaika kulipa school fees ziada hiyo. Eh?
You had to make those sacrifices.
Anamwambia itakiwa ujitoe dhabihu, ujitoe sadaka kwa siku zijazo.
Noah was in the hospital.
Anamwambia nilikuwa hospitali.
My sister needed me and I was not.
Alimwambia dadangu alikuwa ananihitaji.
You must hate me.
Itakuwa ananichukia mimi kwa sababu mdogo wangu alikuwa anaumwa. Alimwambia ngoja.
This is my fault.
Alimwambia nafikiri ni makosa yangu mimi.
Ability to
Ni jukumu langu kuwatunza wale wadogo zangu. Ndio maana huenda dadangu ananichukia.
They are missing.
Ambia shule ni mambo ya kijinga hii. Alimwambia tafadhali.
No.
Alimwambia usiniache. Alimwambia hapana. Alimwambia usiniache tafadhali. Alimwambia hapana, wewe nenda tu.
Can you be going?
Alimwambia unaweza kwenda. Can you be going? Unaweza kuwa umeenda.
Auntie. Good morning.
Alimwambia good morning.
You. Fine, I'm out of Noah.
He's fine. Should I go?
Alimwambia yuko poa.
And just want to collect my phone.
Okay.
Ambaye nimekuja kuchukua simu yangu sa.
And did you charge?
Yes, the generator has been on for 2 hours.
Thank you.
You're welcome.
I'll come back for Noah.
Ambia nitarudi kwa ajili ya Noah sa.
Welcome here.
Alimwambia unakaribishwa. Hai.
Oh, na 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 na.
Can't get him, but I need to check in on him.
Push the mountain higher. If you were somewhere stronger, tell your heart you can make it.
Shut up, Auntie.
Wako mtaani wanaendelea kusababisha, wanaendelea kupambana kadri na uwezo wao. Binti yupo anauzauza vitu huku. Hai.
Buy
Endelea kuitazama, endelea kufurahia pia. Wanaita Drum for Dream.
and
Dreams ile.
That one. Call mineral, call pure water. Come about call mineral, call pure water. Not to buy.
The mountain high.
Call mineral, call pure water.
His love is
Binti anaendelea kupambana mtaani. Anaendelea kupambana, sio kawaida. Wanasemaga kama unajiona uko mzima, yaani umeamka uko poa, basi usije ukawahi kuacha kupambania ndoto zako. Kitu pekee au sababu pekee, wewe unauza maji nini hapa na wewe toka hapa.
you.
Kuna mzee anakuja kumletea noma.
Is that how you are going to beat your father?
Ambaye unataka kupigana na mimi baba, baba kama mimi.
Which father?
Baba gani wewe, baba gani wewe?
Well, that's not why I'm even here.
Anamwambia binti unijue.
Big brother and
Unataka kupigana na mimi baba yako?
hey boss,
Your
Baba yako mimi nilikuwa bosi wake. Hebu kwa sababu ulikuwa bosi wa babangu nataka kujitia unanicontrol mpaka mimi.
to know
Hebu achana na mimi.
your father.
Alimwambia baba yako mimi nilikuwa bosi wa baba yako. Alafu nakuja kuleta za kuleta hapa. Wewe binti, una adabu nini?
That's it.
of
Wewe ulikuwa bosi wa babangu ndio, kwa mimi inanihusu nini? Amwambia mimi ndio nilikuwa bosi wa babako.
stay your place for a week when her father died. What happened?
Ambia nini kilitokea?
And when we told you, you said that she's taking us to the village, that you're toughening us up, and that you send us money. I beg, it's not
You know what it takes to woo somebody or in this country? To woo somebody in this country, you know what it takes? Do you know?
Amwambia unajua?
That boss is my boss.
It's not your boss.
It's not my boss, Abi.
It's not your.
Amwambia sio bosi wangu tena, sawa? Alimwambia wewe sio bosi wangu tena. Kama ulikuwa ni bosi wa babangu labda wewe. Jamaa alikuwa analetea noma kabinti, kabinti kamemfumua. Alafu anakamata vitu vyake kuda dada deki. Alikuwa anakachukulia poa kabinti.
It's your hand to beat your father.
My father, my
Alimwambia mimi nilikuwa bosi wa babako. Alimwambia ulikuwa bosi wa babangu, si bosi wangu na mimi.
Dakola, what? The best take me for ah,
Yaani wewe binti unaletea ugomvi mimi?
your worst.
Alimwambia ubaya wako wewe ndio umeanza kuniletea noma hapa.
It's because you're a woman, no, don't worry. I know where that boss is. I'm going to the park now.
Alimwambia kwa sababu ni mwanamke najua. Najua kwa kwenda kukupatia naelewa. Utaona. Naenda kumwambia kaka yako.
Continue.
Ngoja nikamwambie kaka yako. Anasema mimi nilikuwa bosi wa kaka wa baba yako. Alafu unaniletea noma. Kwa hiyo jamaa amesema naenda kumwambia baba yako. Naenda kumwambia kaka yako. Kabinti kana kamata simu sijui kanapiga wapi.
Can't get through to him, but I have to warn him about this useless man.
Ambia mbona apokee simu yangu tena?
I can't leave Noah there for too long.
Ambia hata siwezi kuishi kwa muda mrefu sana.
Yeah, Auntie, thank you very much.
You're welcome.
Amwambia asante sana unakaribishwa.
Okay.
Are you too?
All right, dear.
No, let's
Bye-bye.
Anamwambia all idea, bye bye. Anakuja kuzinguliwa huku bwana mdogo kwenye gari. Anamwambia nini? Dogo anazinguliwa huku kwenye gari. Anapigwa na ujamaa.
Anataka kunyang'anya funguo ya gari. Anasema mimi ni bosi wenu.
You wan carry bus dey go. You wan carry your bus. You wan carry am. You wan carry bus. The bus wey this guy dey use dey hustle for this park. Na you wan carry. Who you big us? This bus. Na my own. I give you your own.
Anamwambia eleza, eleza tujue kwanza.
My brother.
Ambia sikia.
Na him get this bus. Yes. As him die. Because me dey give me this bus, I go dey take care of.
Alimwambia mimi nilikuwa bosi wa baba yao kabla hajafa hapa. Hebu toka hapa.
They give you this bus.
Anazungumza. Wewe unasema ulikuwa bosi na baba yake. Anasema ndio, nilikuwa bosi na huyu bwana mdogo, baba yake. Yaani huyu jamaa anachodai ya kwamba alikuwa ni bosi. Ambia sasa miaka 2 imeshapita. Hebu toka hapa. Tutoka hapa shenzi kabisa, toka hapa. Huyu jamaa anadai ya kwamba alikuwa ni bosi wa baba yake na huyu bwana mdogo kipindi hajapoteza maisha. Kwa anataka kuendelea kuwa bosi hao watoto, sijui hao ilikuwaje. Mimi hata sijui. Ah, jamaa alimbonda, toka atoke.
Don't worry, I'm going to stop classes. I won't even talk to
Ambia nitaenda kuacha masomo sasa hivi. I'm gonna stop class. Nataka tu kuzingatia juu ya hili, sawa?
Okay.
I really miss you, bro.
I missed you too. Despite everything, we shouldn't have left.
Ambia tumekumisi, hatupaswi kuwa na familia, sawa? Hai.
It's fine. It's fine. Don't bring Binta again.
I swear I won't even talk to her again.
I see you walking down on the
How can you do that?
Ambia tunawezaje kufanya hivyo?
I don't know what came over me.
Ambia sijui nilitaka kuzungumza nini.
I was too stubborn to
Lakini najihisi pengine nilikuwa mkaidi sana.
And you think he...
Kwa ukiri kwamba siwezi kuishi bila kakaangu.
Did you give this a thought?
Kwa hiyo ulitoa mawazo ya kuamua kuondoka hapa nyumbani.
Put yourself and your brother into.
Kwa hiyo ukafikiri unaweza kwenda kuishi peke yako pasipokuwa kaka yako?
See.
Ona sasa.
Never do something like that again.
Alimwambia usije ukae kufanya kitu kama hicho tena. Sawa? Alimwambia okay sawa, nitajaribu kufanya hivyo. Mama amemwelekeza binti asije akajaribu kufanya kitu kama hicho tena. Binti akasema sawa, nitajaribu kufanya hivyo. Hai.
Along 200, inside 200.
Anasema jamani, njoo ingieni kwenye gari ya kuondoka hii hapa. Ya kuondoka sasa hivi hii hapa, njoo ingieni kwenye gari jamani. Hai.
I better enter.
Ababia njoo ingieni kwenye gari hii hapa.
200.
200, 200. Kwa wamesharejea tena kupiga daradara huku.
Inside 200.
Wamesharejea tena kupiga kazi yao ya daradara, nauli ni 200 na wako mzigoni tayari.
Along 200, inside 200.
Anasema jamani, nimesema 200, 200 jamani. Hai.
It enter. Yeah, fine. I'm not sexy. Along 200.
Amwambia kamata hii.
Along 200, inside 200.
Amwambia jamani ni 200, 200 kupanda hapa sasa.
Come, come.
I bet we dey go, no worry, no worry. Go full, no worry. Go.
Along 200.
Amwambia jamani 200, 200. Hai.
200.
Amwambia 200, 200, 200, njoo panda hapa, njoo ingia hapa. 200, 200 tunaondoka ya kuondoka saa hii. Hata ikai kijiweni. Wamesharejea kupiga kazi tena kati ya kaka pamoja na dada.
Along 200.
Anasema 200 200 200 tuondoke. Ukija na jelo hapa sirudishi chenchi, hatuna chenchi. Tunatangaza mapema. Mambo asije yakawa mengi baadaye.
We dey come, we dey come, we dey come. Customer dey come.
Customer dey come.
Along 200.
Amwambia jamani 200 200 sa.
Touch your heart, and I will love
Wimbo unasema nitakupenda daima. Haya.
till
Kodogo anapiga kazi ya daladala kule, akirejea hapa nyumbani anapiga hii kazi ya uhandisi. Hivi ndivyo bwana mdogo anafosi, yani anachukua kikosi fulani cha kompyuta anafosi, mchana anafosi, usiku anafosi, akiamini tu ipo siku mambo yatakuwa sawa. Na kwa yoyote yule ambaye ana ndoto, kwa yoyote yule ambaye anajiona sehemu fulani pia, hii kitu nitaendelea kukuambia. Kitu pekee ambacho kiwe ni sababu yako ya wewe kukata ndoto zako ni kuhakikisha unaona futi 6 zile pale zimechimbwa na unazikwa, ila still yuko mzima. Kukata tamaa usiwahi mwanangu, kwenye hii sayari wewe pambana mpaka siku unaona kabisa kweli futi 6 zile pale zimechimbwa, saa hii ndio nazikwa, nimekufa. Hii unaona kweli ndio time ya kusema ndoto zangu it is over. Still yuko mzima kwenye hii sayari mwanangu, liwalo na liwe, we force tu.
and I will love.
Hello, Binta, it's me.
Amwambia ni mimi hapa, it is me.
Please don't hang up.
Alimwambia hang up, please hang up.
What do you want?
Ambia unataka nini?
I want to apologize.
Ambia nilikuwa nataka tu nikuombe msamaha, I want to apologize.
I know I overreacted and I shouldn't have acted the way I did.
Ambia sikupaswa kufanya vile ambavyo nilifanya.
To me. And only one was best friend.
It's fine.
Alimwambia ni sawa.
Not. I shouldn't have fought with
Ambia pengine sikupaswa kugombana labda.
I shouldn't have interfered.
I understand you're worried that
Alimwambia mimi nakuelewa, najua ndio una wasiwasi.
he will neglect you people, but gaining a digital skill will also change your family status.
I know that now, but
Ambia lakini naomba sa.
a chance.
Naomba tu nipe nafasi.
Please, and I won't get in the way again, I promise.
Amwambia na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa, naomba tu nipe nafasi sa. Hai.
Rotimi.
Amwambia unaona nini?
I'm not happy.
I'm fine.
Amwambia aisee, basi samani, sawa sawa.
Motola, I've been making
Hmm?
Ambia nilikuwa nikifanya utafiti.
I've been thinking people actually become rich
Unajua nafikiria sana watu wanakuwa matajiri kwa sababu ya kodi. Kodi ndio nini wewe unazungumzia?
by computer science.
Ambia kwa sababu ya computer science, kodi, coding zinafanya watu kuwa matajiri.
When you said you wanted to learn digital skills, I was happy for you. But it's just that it was affecting everything. There was nothing in the house, and you know me, I don't have anything going on for myself.
What are you trying to say?
Maybe you should find out if they have weekend classes.
That's true. I never even
Ambia mimi sijataka kukuuliza hivi sasa.
get you what they gave me at first.
Won't you find out?
Alimwambia what you find out?
It's making.
Eh?
Thank you.
Amwambia ise asante.
I mean, I was just being dramatic as always.
Amwambia nafikiri kama ilikuwa kitu kama dramatic hivi.
I'm sexy.
Amwambia ya, kwani mimi naonekanaje sex?
And by the way, she called me that.
What?
What?
I mean, don't you miss
You really don't mind?
her? I didn't mind.
Ambia mimi sio kwamba nimemind.
She cares about you.
Anakujali sana ule mtu. Unampenda eh?
Where is my sister? What have they done with her? This is not my sister.
Amwambia mimi dadangu anakujua.
Change my mind.
No problem. Thank you so much.
Amwambia asante sana.
I'll call her.
Amwambia asante sana. Haya.
You're fine.
Ambia mimi niko vizuri, I'm fine.
Sure. That's good. It's now that's good.
They offer classes from 10 a.m.
Alimwambia masomo yanaanza hivi karibuni, sa?
It's not coding class, but our lecturer said
Alimwambia naenda kujifunza masomo ya coding. Sasa hivi dada ameshakubali na amemkubali ubibia kwamba anajua huyu dada anakupenda na kuwa naye jirani.
I do morning rush hour.
Ambia nitakuwa naenda kupiga napiga morning ile, afu kwa dogo anatenga muda wa kuendesha ile daladala na kwenda kujifunza.
I attend class.
Ambia nitakuwa nahudhuria darasani na naenda kuhudhuria pia.
Sounds stressful. I'm not going to work.
Anamwambia usijistress kiasi hicho, unatakiwa ufanye kazi ndio, lakini sio kiasi hicho.
Plus, I'll hawk drinks while he's at school so that he can cope in the house.
Okay. Let's see.
Ambia tutaona itakuwaje basi.
Yeah, I have faith.
Yeah, I should.
Ambia mimi na imani kila kitu kitakuwa poa, tutaona mambo itakuwaje. Ambia mimi na imani kila kitu kitakuwa poa. Haya.
I know 200, inside 200.
Alisema jamani nauli ni 200, 200, 200 tuondoke. Sa?
I know 200.
Anasema jamani nauli ni 200. Nauli ni 200 tuondoke jamani.
I enter.
Alimwambia nauli ni 200 tuondoke. Mzee ambia tuondoke, tuondoke, tuondoke jamani.
100.
Inaondoka sasa hivi hii hapa hii. Hamna haja hata kuchelewa sana, usilale.
No change, oh.
Usilale jamani, hii hapa ya kuondoka saa hii, nauli ni 200 tu.
Inside 200, along 200.
Alisema jamani nauli ni 200 ya kuondoka sasa hivi hii hapa. Hai.
Auntie, no space again. I beg, enter next one.
Conductor, what do they wait for now? Where's the driver? You are not ready, I'll come down.
They come.
Ambia tayari wanakuja sasa.
What do you mean? What happened now?
Alimwambia nini kimetokea? What happened now? Alimwambia haya sawa. Haya.
Ah, what happened now?
Alimwambia nini kimetokea sasa hivi? What happened now? Ni miezi 9 baadaye. Amepambana pambana dogo, anapiga kazi ya daladala huku anaenda kujifunza muda wa masuala ya kompyuta. Embu tuone kwa miezi 9. Dogo anasoma fosi fosi computer language coding, code zinafanya watu kuwa matajiri. Dogo anafosi, anapambana usiku na mchana, yuko hapa anakesha na kompyuta anajifunza. Supporter yake kubwa au inspiration yake kubwa ni huyu dada, dada yake. Inspiration kubwa ni huyu dada ambaye ni dadake. Dogo yuko hapa anafosi, anapambana machozi, jasho na damu. Kwa hiyo mchana yupo kwenye daladala, usiku hapa akirejea nyumbani anapiga kodi, anajituma, machozi, jasho na damu vyote vinamtoka. Big time kwako Professor J. Ndio alitoaga hiyo kwamba haiwezi kuwa rahisi vitu. Lazima ujifunze pia kwamba machozi, jasho na damu vitoke, na ndio vitu vyo pia. Dada anampepelea bwana mdogo anavyojituma, anamhangaikia. Hai. Dada anampepea bwana mdogo, anamhangaikia. Alimwambia pambana, pambana.
Okay, give me Joe.
Alimwambia acha wewe.
Collect your book now.
Alimwambia kamata kitabu chako. Dada anampepea bwana mdogo, anamkubali ile ndugu yake. Anampepea kwamba kaka force force basi. Wewe hebu acha mambo yako, nitakupiga ngumi nyingi wewe.
Come. Hello, sir.
Alimwambia nini?
Yes, sir.
Alimwambia ndio yes sir. Alimwambia ndio yes, nakusikia.
I can do it.
Alimwambia siwezi kufanya hivi, I can't, siwezi.
Sir, but I have classes.
Alimwambia mimi nina darasa, I have a classes.
Mind. Okay, sir.
Aambia mimi nitakuwepo kesho, sasa nitakuwepo kesho.
I'll be there. Thank you.
Nitakuwepo kesho hapo, asante. Huyo ni nani?
Mind your business.
Alimwambia mind your business. Ambia nitakuwepo kesho.
Alafu dada anamuuliza wewe ni nani, akamwambia shughulikia biashara yako.
Yes, come in.
Yes, sir.
Welcome. This is Rotimi, right?
Yes, sir.
All right. My team and I are looking for young, innovative minds.
Ambaye namtafuta mtu wa ubunifu mzuri.
So we reached out to you.
Namtafuta mtu kama mkurugenzi wako.
I'm grateful, sir.
Alimwambia mimi niko vizuri.
Okay.
Dogo kapiga kodi, amekuja kupata kazi hapa ofisini.
All right. We're looking for talented the solution for
Ambaye tunatafuta mtu ambaye yani anapiga kodi vizuri. Unajua kuna mtu yule alisema yuko talented kwenye kufanya kodi. Sasa kipaji huwa kiwe kipaji tu kama mtu ufanye kazi kwa bidii, au bahati waga haimkuti mtu tu yuko yuko tu umekaa umebweteka, bahati ikufuate. Siamini sana kwenye hilo.
also
Bahati inakuwaga ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii alafu amekutana na fursa, ndio inaitwa bahati hiyo.
for
Siamini kama bahati huwa inakuja kumkuta tu mtu ambaye amekaa amebweteka. No.
going to ensure that all of you go through a very intense
Alimwambia naamini kwa wote ambao umepitia kwa mafunzo yako, sasa hivi unaweza kaa ni mtu poa kabisa kwenye kufanya kodi.
Thank you, sir.
Alimwambia sasa asante sir. Thank you sir.
Do my best.
Ambia na kuahidi nitafanya kadri bora kadri na uwezo wangu.
will be good enough. All right.
Amwambia okay sawa.
Call the next person.
Amwambia mwite anayefuata. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sehemu fulani hivi amekuja kufanya interview ya kupata mchongo. Alimwambia mwite anayefuata basi. Haya. Ni one week later, wiki moja baadaye.
Congratulations to the both of you.
Thank you, sir.
Yeah.
Alimwambia asante sana, tulikuwa tunaamini.
Top three, but I mean, two of you are proven to be very, very,
Ambia mimi naamini sitakuwa bora sana. Sa?
very, very impressed. You know?
Ambia tumefurahishwa sana na tumefanikiwa sana kujenga
That was
muundo wa mifupa.
the most successful, if not the best.
Dogo baada ya kuangalia angalia sana, wamekuja kujua kwamba huyu bwana mdogo kati ya wote ambao wamekuja hapa, huyu dogo project zake ndio kafanya katisha.
Any business that you may not know this, but our firm is actually based abroad.
Lakini sasa kampuni yetu iko nje ya nchi.
Offices.
Kwa wanajaribu kumwelekeza dogo kwamba ataondoka kwa sababu kampuni yao iko nje ya nchi.
Enjoying the both of you
Ambia nitafurahia nyinyi wote wawili sa
on building and launching
kujenga na kuzindua program. Nitafurahia sana kuona kitu hicho.
in the next 3 months.
Ambia katika miezi mitatu ijayo kampuni yetu itakuwa inakupa bonus
Dollars.
ya S kama 500 hivi. Sa alimwambia si asante sana, thank you sir.
Thank you, sir.
And
Na
we're interested in retaining the both of you.
ambia tunaweza pia kwa tunawalipa kwa mwezi dola 1500. Dola 1500 pesa nyingi mzee.
Thank you. Thank you so much.
I'm sure that's how
Kutoka kwenye kuwa nothing afu nakuja kulipwa dola bukujelo kwa mwezi.
you do us proud.
Pesa nyingi sana. Hizi dola 300 tu 400 hizi ukipata kwa sisi wenyewe wengine tunajijua wenyewe, pesa nyingi sana.
It's going
Sasa yeye atakuwa analipwa dola bukujelo.
we do Nigerian businesses.
Maisha tumeshayapatia.
So I charge you to go out there and let's get it done.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.
Alimwambia sasa asante sana. Thank you sir, thank you. Hai.
Oh my God.
Ambia nini kimetokea?
Guess what?
Ambia guess what?
$2.
$5,000.
Amwambia ndio.
I did it.
Nimelipwa dola 5,000 kwa ile project, alafu sasa nimeambiwa kila mwezi nitakuwa nalipwa dola 1,500.
5,000. Come on now.
Amwambia come on now, nimelipa dola 5,000 kwa ajili ya cyber security software. Nimeshaajiliwa. Yaani nimelipa dola 5,000 tayari cash niko nayo hiyo pesa, alafu anasema kila mwezi nitakuwa nalipwa dola 1,500. Dogo maskini tayari ameshauaga kama utani vile.
Our prayers.
Alimwambia ni maombi yako yamefanya kazi. Walai tena hivi mimi nakwambia ni maombi yako ndio yamefanya kazi.
Yeah, don't make out. No worry.
Da.
Mambo ndio imekuwa hivi tena. Anasema ni maombi yako ndio imefanya kazi.
Auntie Felicia.
Oh, good evening. Welcome. Welcome.
And we got you ice cream.
Alimwambia good evening, welcome.
We got it for you.
Ambia tumepata hii kwa ajili yako.
Thank you.
Amwambia say asante, thank you.
Yes, for you.
Oh, thank you. Thank you so much.
Amwambia say asante, asante sana, thank you, thank you so much.
Let's say God bless you. Thank you for everything that you've been doing.
Amwambia asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwangu, sa.
Yes.
You're welcome.
Amwambia unakaribishwa, you are welcome.
And bless your family.
Ambia Mungu abariki familia yako. Kwa hiyo kiasi kidogo amekuja kumgea anti hapa. Anti ndio ule mtu ambaye alikuwa anawasupport kipindi kile wanapitia moment ngumu.
Thank you.
Samuel, I'll go inside.
Ambia mimi naingia zangu ndani, I'm going inside. Hai.
Flavor should I start?
Ambia sijui itakuwa ina ladha gani. Ambia sielewi sijui itakuwa ina ladha gani. Sijui itakuwaje. Hai. Sasa hivi dogo ndio hivyo, kama akashajipata fulani hivi. Anakuja kwanza kijiweni kwa jamaa ambaye alikuwa anapiga dili za ukonda wote hapo. Hai. Dogo kama akashajipata fulani anakuja kwanza vijiweni kwa jamaa hapa ambaye alikuwa anapiga dili wote.
Answer that.
Basi akiwa na dada safari yake ikaja kumleta hapa.
Okay.
I coffee.
Yeah, I'm fine.
Alimwambia uko comfortable? Akamwambia ndio nipo comfortable, yani na starehe.
I understand that our parents
Naelewa kwamba wazazi wetu wameshakufa.
our whole lives.
Na siku ambayo wazazi wetu walikufa ndio ilibadilisha maisha yetu kabisa.
Was this cute little girl that had nothing to.
Anamwambia yule msichana mrembo yule
But now, due to what happened,
ambaye ulikuwa unagombana naye ndio amebadilisha maisha yangu. Yule binti ndio alisema najifunza hata masuala ya uhandisi wa kompyuta.
new people every single day. But Omotola, violence is never the
Amwambia sikia, jeuri sio kitu kizuri kwenye maisha. Tunakutana na watu kila siku.
I know your pain and grief turned into anger.
Alimwambia najua huzuni yako, lakini kuwa jeuri, kujitia wewe unajua sana sio kitu kizuri sana.
You
Alimwambia unapigana.
both male, female, children, child,
Alimwambia kila kitu, kila mtu ana jambo lolote linawekwa.
you all.
I'm so sorry.
Alimwambia samahani sana, I'm so sorry.
I know you're hurt.
Ambia sikiliza, najua unaumia.
And I'm but you just need to learn.
Ambia lakini nahitaji tu kujifunza na kudhibiti
You really need to learn.
hisia zako. Alimwambia sio lazima kudhibiti hisia zako, lakini lazima ujifunze na kudhibiti hisia zako.
I want to tell you now, no
Ambia nataka kumwambia mzee wako kwamba sawa, hamna haja ya kuniahidi.
promise me. You can't be fighting.
Alimwambia huwezi kupigana yani. Sawa.
Our parents died. Yes, it was a tragedy. But we can't just...
Amwambia ndio wazazi wetu tayari ulishatokea msiba.
The morals our parents have taught us, you can't just throw it away just like that.
I killed them.
What?
If they hadn't come for my award ceremony,
Amwambia ingekuwaje kama nisingekuja kwa ajili ya starehe?
they would still be alive.
Amwambia watakuwa wanakuzuia labda.
Tola, it's not your fault.
Amwambia sio kosa lako ili pengine.
What happened?
Amwambia kilichotokea kilikuwa ni nini? Eh? Ambia ilikuwa ni kosa lako ili labda.
Why should I blame you? If I'm to blame, I'm blaming the drunk driver that was driving.
Amwambia mimi namlaumu yule dereva siku zile labda ambaye alikuwa amelewa, anasema sio alikuwa amemwajiri baba yetu.
Talking about.
Amekuja kumuonesha dada yake hapa kwamba jeuri sio mzuri.
I'm sorry, Rotimi.
Amwambia samani basi.
It's fine.
Unajua binti alikuwa analeta jeuri kwa ule dada kwamba alikuwa anaona kama ule dada binti anataka kumharibia tu ndoto kaka yake. Kwa akamwambia ni kweli ndio tunapitia maisha magumu, tumetokea kwenye moment ambayo ni ngumu kumwamini yeyote ule, lakini kwa kunaleta uvurugu, jeuri sio jambo zuri sana.
I'll try. Honest.
Utakuja ukose msaada sometime kutokana na jeuri zako, vurugu, na kwa sio mstaarabu, sio kitu kizuri sana cha kutanguliza mbele sana. Ndio kweli sometime watu wanazingua, Wanakuletea mambo ambayo yani pigo sizo kabisa. Unaona mtu analetea mambo ya kiwake. Ila anachojaribu kumueleza huyu kaka mdogo wake dada kwamba bana sasa hivi amehamia hapa. Maisha kidogo yamekuwa mazuri.
This is our new place.
Anasema jamani, hapa ndio tupohamia.
Yes.
Hapa ndio nyumba yetu sasa hivi.
Yes, in fact,
Anamwambia hapa ndio nyumba yetu, kamwambia ndio hapa ndio nyumba yetu. Kaka yenu nimeforce hapa ndio tunaishi saa hii.
So you're rich now.
Ambia kwa hiyo sisi na sisi tunaishi maisha ya kitajiri.
that means you'll
Alimwambia ndio tunaishi maisha ya kitajiri ndio.
be going back to school.
My God, I love that.
Alimwambia sasa nimeipenda hiyo. I love that.
Wow.
I love you.
Alimwambia I say I love that. Hai.
I know, right?
No, that's
Anamwambia najua ndio mambo iko hivyo. Anasema I say I love that, nimeipenda hii. Hai. Basi akamkumbatia. Anamwambia I say asante sana.
cool. I'm so proud of you.
Anamwambia I'm so proud of you. Najivunia sana wewe. Anamwambia I love you.
I love you too.
Anamwambia nakupenda pia.
Ẹnu ìyá Mọ́líkà yìí.
Anamwambia ngoja kwanza nifungue, ngoja. Ah, hii yenyewe. Haya, mtu na dada leo safari yao imekuja kuwaleta hapa. Wanakuja kwa ujamaa. Huyu jamaa anadai ya kwamba alikuwa ni bosi wa baba yao.
Ah, what are you doing here?
Wewe unafanya nini hapa?
Good day, sir.
It is.
Anamwambia amekuja kufanya nini hapa?
Kini?
Amekuja kufanya nini hapa niwaulize.
We are done with the bus.
Ambia ufungua gari yako hii hapa.
If you don't want to be.
Anamwambia kama unataka kupokea ngoja.
Ọmọ Mọ́tọ́lá yìí.
Anamwambia namjua dadako jeuli jeuli.
But
Anamwambia mbona amerudisha ufunguo?
why did you go
Kumbuka gari waliokuwa wanaendesha ilikuwa ni ya baba yao na ile gari ilikuwa ni ya huyu jamaa.
But this is the only thing your father left you now.
Kwa hiyo hichi ndio kitu pekee ambacho baba yenu aliwaachia. Alisema ndio.
It's fine, it's fine.
See yourself and down.
Just leave it.
Alimwambia ni sawa, ni sawa kabinti kakali, yani ukaletee pigo za kiwake.
We are not using it anymore. The documents are inside the car.
Alimwambia na document za gari kila kitu nitaleta. Kumbuka ile gari haikuwa ya kwao, ilikuwa ni ya baba yao ya ulisi. Baba yao alikuwa dereva.
Show this. Hey, hey.
Alimwambia siamini, kumbe amekuja kurejeshia funguo ya gari yangu. Baba yao alikuwa anafanya kazi kwa huyu jamaa. Kwa alivyokufa, funguo ya gari na kila kitu alikuwa nacho yeye akawachia watoto wake akawa anapiga dili.
Maybe I should go and
Ambia ngoja nikaangalie hivi kwani nimerejeshewa gari yangu? Maana alikuwa haamini kama hii gari anaweza kupata mzee. Haamini kama amerejeshewa gari. Kwa hiyo amekuja kumrejeshea gari yake mzee, na huu ndio ukawa mwisho wa filamu tena. Bye bye na uchao. Yaani kitu ambacho nitakukumbusha tena mwanangu, kama unajiona kabisa uko mzima kwenye hii sayari, unaamka unajihisi una afya iko sawa, huo ndio mtaji wa kwanza. Kitu kingine ambacho usije ukawahi kufanya kwenye hii sayari, kama haujaona kaburi lako lile pale, ni kukata tamaa mzee. Kitu pekee cha kufanya ukate tamaa ni kuona kaburi lako lile pale linachimbwa na wewe tayari ukiwa umeshakufa saa hiyo. Hiyo ndio unaweza kusema ya it is over, lakini still uko mzima. Ah, kukata tamaa mwiko mwanangu. Ni hayo tu, kwa heri.